Nataka usikie huu nguruwe Mt Kenya bila naongea, anaitwa Gachetho oni Gachagua. Yeye sahii anatetea akina Jalango, akina au ma MP wamefukuzwa kwa chama. Anasema Raila amefanya vizuri mbaya kufukuza hawa. Kwani hajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Na mimi nauliza anatetea hawa kwa nini? Na wakati polisi aliua watu, walikuwa wanapiga watu hivi Kisumu, aliwatetea polisi wamefanya kitu mzuri. So hiyo ndio naona ni kitu Raila amefanya vibaya, kufukuza wao kwa chama, hajaua mtu. Nyinyi polisi yenu imeua watu, umetoa watu kwa nyumba napiga, ulisupport. So hii ndio napinga. Hebu msikieni.
Mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini, si huyo ndio ya kufukuzwa? Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais, bora huyu Kalonzo na alikuwa pale siku tulikuwa na marais ya Afrika, alikuwa pale na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani? Sasa hao wajumbe wamekuja kutafutia watu maendeleo.
Nasikia bila anasema ye anatetea wajumbe, anaona vibaya wamefukuzwa kwa chama. Hakutetea wananchi wakiuliwa na polisi, alisupport nguvu polisi alitumia, mpaka aliwaambia polisi wameongeza mshahara. Angalia vile polisi alikuwa anapiga watu, na huu ni wasema ni kiongozi. Huu nguruwe ni kiongozi, mavi ya mtu ni kiongozi, eh? Sasa hivi unatetea watu ambao wako na kazi zao, wako na raha, wako na pesa. Hata wakifukuzwa kwa chama bado watabaki kwa chama kwa sababu ya sheria. Unawatetea hawa. Kwa nini unawatetea hawa? Na wewe ni kiongozi ya chama ingine. Hii chama bila nafanya hakuhusu. Kitu hakuhusu, kwa nini unaingilia? Kwa nini unawatetea? Swali ni hivyo. Haya, wamefanya vibaya kufukuza hawa chama. We nyinyi ulifanya vizuri kuua watu maandamano? Ulifanya vizuri kutoa watu kwa nyumba kupiga marungu bila napiga hivyo? Kwa nini kutetea wananchi? Kwa sababu si kabila yako, si Kikuyu, ni Wajaluo walikuwa wanapigwa, Wajaluo walikuwa wanauliwa, hiyo hakuna kitu na kuhusu nayo. Kwa sababu ingekuwa ni Kikuyu anauliwa, si ungeongea? Hii ni ujinga, mavi ya mtu huyu. Kwa nini watetea hawa? Swali ni hivyo. Ni nini walikuwa nakulipa? Au ni nini ulikuwa na benefit kwa hao mabunge umefukuzwa kwa chama? Yaani mtu kama huyu kweli huyu ni mavi ya mtu. Ni ngamia kabisa, ni nguruwe kabisa. Yaani watu waliuliwa, wao ukasupport watu wauliwa kwa sababu ni Wajaluo si Kikuyu. Wacha Wajaluo wauliwe. Wacha wakufe. Si damu yako, si kabila yako. Halafu hao watu kufukuzwa kwa chama, umefungua hiyo mdomo yako kubwa, meno zako kama ya punda, unawatetea.